Kwa majina naitwa Godfrey Anthony Kizigo. Mimi ndio mwenyekiti wa bodi ya mashindano ya Tabata Polisi Super Cup ambayo yameanzishwa katika jumla ya kata tatu, kata ya Tabata, kata ya Kimanga na kata ya Liwiti. Lengo na madhumuni haya ni kuhamasisha juu ya ulinzi shirikishi kwenye kata hizi tatu. Kama mnafahamu, kwa kipindi hiki kifupi katika jiji letu la Dar es Salaam kuna hali ya uhalifu ilikuwa imetishia tishia kidogo. Hivyo tukaona sehemu kubwa sana ya kujumuisha wananchi hasa kupitia polisi ulinzi shirikishi, yakaamuliwa yaanzishwe mashindano haya kwa lengo la kuhamasisha ulinzi shirikishi katika kata zetu tatu. Na tunashukuru mpaka sasa baada ya kuanzisha mashindano haya hamasa imekuwa kubwa. Baada ya mashindano kwenye mitaa yetu ya jumla ya kata tatu, huwa tunawajibika kufanya zoezi la ulinzi shirikishi kwenye maeneo yetu yote. Na hata kama tunavyokumbuka wiki iliyopita kwenye mtaa mmoja wa Msimbazi, wao wenzetu walishiriki katika zoezi la ulinzi shirikishi, walifanikiwa kukamata mtu ambaye alishiriki katika kitendo cha uhalifu na hata mauaji kwenye kata ya Kigogo kwenye mtaa wa Mkwajuni. Kijana walikamatwa kupitia makamanda yetu wa ulinzi shirikishi. Kwa hiyo ni mafanikio mojawapo yanayojitokeza kwenye kata yetu. Basi na leo hii tuko na mashindano. Katika mwendelezo wa mashindano haya kuna mchezo wa fainali. Mchezo wa fainali unakutanisha jumla kati ya timu ya Msimbazi Combine na inacheza na timu ya mtaa wa Sokoine ambayo inatoka kata ya Kimanga. Jumla ya timu 16 zilishiriki kwenye mashindano haya ambayo zilikuwa ni timu ya kwenye kata ya Msimbazi, kwenye kata ya Tabata zilikuwa jumla ya timu 7 ambazo ni Mandela, Matumbi, Msimbazi ambayo inaungwa Msimbazi Combine ambayo imefika kwenye fainali, lakini timu ya mtaa wa Tabata, lakini timu ya mtaa wa Tenge, timu ya mtaa wa Mtambani. Hizi ni timu ambazo zilikuwa zimejumuika kuingia kwenye mashindano haya na hatimaye zikijumuisha na timu za kata ya Kimanga ambayo ni timu ya Sokoine, timu ya Kimanga, timu ya Sokoine ambayo imefanikiwa kuingia kwenye fainali, lakini pia na timu zingine za kutoka kwenye kata ya Liwiti ambayo ni Liwiti, Amani, Msewe ambayo yenyewe ilifika mpaka nusu fainali. Jumla ziko timu 16 ambazo zilijumuisha kwenye mashindano haya. Tunashukuru sana ndugu zetu wanahabari kujumuika na sisi katika siku ya leo ambao mchezo wa fainali utachezwa muda mfupi ujao, ambao kama nimejaribu kuzungumza awali ni timu ya mtaa Sokoine dhidi ya timu ya mtaa ya Msimbazi Combine ambayo imejumuisha Msimbazi na Msimbazi Magharibi na Msimbazi Mama. Asante, tunawakaribisha wote tujumuike kwenye fainali hii ambayo tunaamini itawakusanya wananchi wote wa kata zetu hizi tatu, lakini pia na kata jirani katika kushuhudia mashindano haya ya mchezo wa fainali. Na mgeni rasmi tunamtegemea Lord Mayor wa jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Omari Kumbilamoto. Muda mchache ujao atafika kwenye mashindano ya viwanja hivi kwa ajili ya ufunguzi, na mashindano haya yataendelea na hatimaye yeye ndio atakabidhi zawadi kwa washindi. Asante sana, karibuni sana katika fainali hii.
Mimi jina langu naitwa ASP Olait Shomari, mkuu wa kituo cha polisi Tabata. Mashindano haya yameshirikisha timu 16 katika mitaa 16. Yote yakiwa yamefanyika katika viwanja vitatu, viwanja vya Sigara, Tabata na viwanja vya Kimanga. Lakini leo hii tunaonyesha ndo fainali ambayo timu kati ya Sokoine na Msimbazi Combine. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea, timu ya Sokoine inaongoza kwa mabao 2-0. Mashindano haya sio mwisho. Mashindano haya sio mwisho, bali ni mwanzo, kwa sababu tunafunga, lakini leo vile tunafungua. Mashindano mengine yataanza hivi karibuni ambayo tutashirikisha mashindano ya wilaya nzima ya Buguruni. Hii ilikuwa mashindano ya tarafa katika tarafa yetu ya Tabata. Hasa yanayokuja yatashirikisha wilaya nzima ya Buguruni ili kuhakikisha kupunguza uhalifu katika wilaya ya Tabata. Tabata bila uhalifu inawezekana.
12 Tabata namba 8 mpira unakwenda vizuri kabisa na tafuta namba 8, namba 9 9 9 9, anamtafuta pale namba ngapi? 22 22.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya